Ya kuangua mtoto ndani, na kuna ile mayai kuku inalaliaga inakangua zingine na ingine inawacha mtoto yuko ndani anaozea ndani. Do experience ya Itumbi properly, you'll be able to know. Itumbi, you young person. Last the other government uliponea chupuchupu. You know what happened. Tukuwa tunakusupport, tuna support serikali, tuna support president yule tuko naye. Uliponea chupuchupu. You have been hijacked. Tukapiga kelele kila pahali. Sasa na wewe kutoka kwa kuwa poison ya kwanza the same system. We urge the police take care of Kenyans wakianza kufurushwa, wakianza kupigwa. Take care even our MPs na senators wawe na amani, wasikuwe harassed kwa ground, kwa sababu watakutana na wananchi 2027. Hiyo ndio kikatiba, lakini tuwape amani, wafanye kazi yao yote ile wanataka kufanya mpaka wafikishe pahali utafikisha. I would urge Kenyans pray for Gachagua. It is really genuine that he was very sick and he is also sick. Tunamuombea. Tusifike pahali tukue kama madarasa. Tunakanyaga maiti tukienda kuua wale wengine. Somebody is sick and the doctor has given, Dr. Gikonyo has given the statement. I don't know speed ni ya nini ama ni ya balance ya pesa ya kuwa ameambiwa by today, kama mtu atakuwa amemaliza, the balance you are supposed to be given will not be given. It's just the other day Wetangula, mimi nakuona nilikuwa nakutana hapo Cooperative Bank, unakumbuka? Kama umepigika kabisa mpaka ulikuwa unakunywa mpaka kamasi ilikuwa inamwagika namna hii. And I talked to you and I told you, what are you doing? Ukaniambia ni Raila Odinga amenifukuza kwa Senate kuwa sijui nini. Nikamwambia usijali, Mungu atakulipa. God has paid you. Sasa wewe ndio unaongoza kichinjio ya kuchinjia watu. Eh? Tuliona senator, tuliona speaker Amos Kingi akiambia senators, shut your mouth. Is that language ya bunge? Senator, I'm telling you, shut your mouth. We are watching you. Is that the language of parliament? I've been there for 10 years. Is that the language? They shut your mouth. We saw the speed you are going with. King, don't forget from where you came from, pahali Mungu amekuweka. Tunakuombea mema. Na hiyo power imetoka kwa Wanjiku. Na Wanjiku huyo ndio hamtaki kusikiza. So we ask him, Chief Justice, aweze kujua kwa njia nzuri. Na hiyo hatuwezi kumwambia, he is the Chief Justice na ni mama. Na mama hawezi kuachilia watoto wake kuumizwa. These people are saying they don't need you to swear in. Even for men as Moi wanasema hakuna. They will do it and they have done it. And they are going to evict watu. Wataenda kuevict Gachagua akiwa hospitali. I heard of one judge saying, even if it can happen, there is a process. Kenya tunakimbizana tunaenda wapi? Tutufanyie watu kazi kwanza tupate mambo ya kusema we did this, we did this, we did this. That was good. And I'm happy hiyo kiti imepelekwa sehemu zingine. Haikuletwa pahali ingekuja kufuruga watu. Wacha ikae huko. Hata kama ungepeleka sehemu zingine, hata kama ingeuzwa ungepea Mudavadi. Because he's a very humble person, hana mambo ya hiyo ukabila ya kupigana na watu. Ama ungepeleka Turkana, they have never got a chance. If you care other tribes, na unasema mlima milima, kwa nini unarudisha kiti huko? Ungepea Turkana, ungepea Wasomali, ungepea Mijikenda. Eh? Ingeonekana you are not a tribal person. Lakini sasa bado unapeleka milima ile inapigana naye na watu wengine wote. So Kenyans, mimi naomba hii speed tunaye, twende pole pole. Mimi ningeomba tuheshimu president kwa kazi yake ile anafanya.
Lakini tusimdanganye na ukweli. Unajua inaonekana